Wengine wetu tunaamini kwamba ukiambiwa uko na kansa umerogwa. It is sexually transmitted the way we get HIV and AIDS. Tusidanganyane ama usidanganye mwenzako kwamba wewe umepata kansa umerogwa. Kama kuna mwenzako amepata ugonjwa wa kansa, mwambie aende apate matibabu. Na tumeambiwa vizuri kwamba ikipatikana mapema ndio best. Ikiwa ni stage 1 ama 2, it's manageable, it's treatable. Na hata ukienda kupimwa unaweza treatiwa on the spot na iishe. Na kama imeendelea stage 3 ama 4, utapata usaidizi ambao utakuendeleza kuendelea na maisha yako na uendelee kuishi vizuri. So, na ningependa kuwahimiza watu wa Kakamega na watu wa Matungu sub county, tuende tufanyiwe uchunguzi wa kansa tafadhali. Utaulizwa pesa ikiwa umepatikana uko na ugonjwa na unataka matibabu.
We are here as first spouses from the Lake Region Economic Bloc to support the cause Stop Cervical Cancer by 2030. Hii ugonjwa si ya wake tu, si ya wamama tu, it is sexually transmitted.
Na wakina baba pia, congratulations to the governor, to your governor for leading by example. Tukirudi huko makwetu, tutaenda huko tuambie magavana wetu pia waende wafanye hivyo in public.
Na tusisahau wazee wetu. Gavana ameshatuongoza, mshawaona wameenda kupimwa. Mkumbushe wazee kwamba hata hawa pia wanaweza pimwa.
If you are discovered to have cervical cancer early, it will be treated and you have a new lease of life.
Let's go screening, because we are told the earlier the better, because we are also told that mapema ndio best.
Na mmeimba wimbo mzuri sana. Khalimo sindu mutikiye. Na mutikiye khandi Janet khano, khalimo sindu. Na khulamala kansa ya Kakamega namwe.
Tuwaelimishe wajizuie kufanya mapenzi ya mapema, ndiposa wakose mimba za mapema. Mimba za mapema zinaandamana na magonjwa, STDs, HIV and even cancer.
Wanaume mlioko hapa, mko na wake zenu, wacha mtoto wa shule asome. We do not want any more teen pregnancies in this region.
Janga la saratani ni kubwa sana hapa nchini. Early screening ni muhimu sana. Ndiposa pia nikasema nitachukua nafasi hii pia na kuwa mstari wa mbele ili pia kufanyiwa screening ya prostate cancer. Na sisi tumetangaza hapa Kakamega mambo ya teen pregnancy, we are going to take serious action against all the perpetrators ambao wanakatizia wasichana wetu masomo because of the early teen pregnancies. And that's a program ambayo I want to support our first ladies. You can count on our support on matters teen pregnancy.